E bwana, karibu kwenye Sports Update. Hizi ni dondoo za kisoka kutoka katika mitandao ya kijamii, ndio kitu ambacho tunakiangazia hivi sasa, na kikubwa ujio wa kocha mpya pale Young Africans. Jana usiku walimtangaza kocha mpya mrithi wa Pedro Gonçalves, anaitwa Manqoba Mngqithi, raia wa Afrika Kusini, na ameweka CV yake, nitakusomea hapo. Na tumeona katika mitandao ya kijamii reaction za mashabiki mbalimbali, wachambuzi pia. Kilichonifanya niwashe mic hapa ni reaction ya shabiki wa Simba Mchome Mapovu, vile ambavyo amefurahia yeye ujio wa kocha huyu kutokea Afrika ya Kusini na CV yake ambayo Young Africans wameiweka hapo. Kabla sijakuwekea kile ambacho amekisema na amekiandika, subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update nyingi sana za kisoka, interviews mbalimbali. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV, na udhamini mkubwa sana tunapewa na JNR Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level za international ambayo inapatikana hapa Dar es Salaam maeneo mbalimbali. Tupo pale Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, tupo pale Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni, tupo Temeke Sudani pale kona ya kwenda Tandika, tuko pia pale Kibada shule mkabala na shule ya msingi Kibada, tupo Mikwambe Maliasili na Tuangoma kwa Sako. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku ya leo. Sasa kwenye Sports Update hapa, Mchome Mapovu yeye bwana amefurahia sana ujio wa kocha mpya wa Young Africans Manqoba Mngqithi, na akisema kwamba Young Africans msimu unaofuata ubingwa mapema, akifurahia kwamba Young Africans wameanza kutangaza kocha halafu ujio wa wachezaji ndio kitu ambacho kinafuata, akifikiria labda pengine inaweza akawa balaa kubwa sana kwa wachezaji ambao pia watakaokuja kama kocha tu CV yake iko hivi. Nisimalize maneno mengi, msikilize ambacho anakisema Mchome Mapovu akifurahia, halafu niachie komenti yako hapo chini.
Tayari Manqoba, mwanaume Manqoba. Hiyo ngao ya jamii Simba tusije tunadhalilika. Manqoba mwanaume, kocha wa zamani wa Mamelodi Sundowns kashaitua na Young Africans. Mechi ya mwisho aliifunga Barcelona, na unaambiwa na Young Africans kwenye mechi ya majaribio ya kocha wanamleta Argentina. Siku ya mwananchi, Manqoba kocha mkuu, mechi ya ufunguzi ni Argentina. Mwanaume Manqoba, niliwaambia nyie, oh, Fadlu Fadlu, hamna za Fadlu wala mavya kuku. Fadlu hana kiwango cha kuifundisha da Yanga Afrika. Uwe hapo Manqoba mwanaume akisimama pale mwenyewe unaelewa timu ya mpira kabla ya wachezaji anaanza kocha, si unanielewa? Huwezi kwanza wachezaji afu ukapata kocha. Yanga wameanza kocha alafu wanaleta wachezaji, hilo ndo balaa jingine. Mimi nawaambia ngao ya jamii sio mbali, tarehe 14 na tayari Yanga ameanza maandalizi mapema hadi kufikia si tarehe ngapi mwezi huu, tarehe 29 Yanga ashamaliza usajili. Injinia Hersi mwanaume injinia anataka makombe yote, alafu akishachukua ubingwa wote anawaalika mashabiki wa Simba mkaje tena kwenye uwanja. Anachukua vikombe vyote na anaalika mashabiki wa Simba mwende mkaje tena Jangwani. Kwa huyu kocha Yanga bingwa, kwa huyu kocha Yanga bingwa, tunaenda kunyanyua makombe.
E bwana, umesikia kile ambacho anakisema Mchome Mapovu yeye kwa nafasi yake akifurahia. Lakini kama hujapita kupitia peji za Young Africans kule, sasa kupitia peji yao ya Instagram wameposti CV yake huyu Manqoba Mngqithi akisema kwamba ni head coach, lakini amezaliwa tarehe 25 April 1971, ana age ya miaka 55 na amewahi kuwa kocha katika timu mbalimbali kama Golden Arrows, amepita pia Amazulu, lakini pia amepita pale Chippa United na Mamelodi Sundowns katika nyakati tofauti tofauti. Na makombe ambayo amewahi kuyachukua 2021-22 South African Premiership Coach of the Season, lakini pia ameweza kuchukua South African Premiership Champion mara 9, mara mbili pia amechukua MTN Cup Champion, pia akachukua South African League Cup Champions mara tatu, pia akabeba South African FA Cup Champion mara tatu, mara moja pia akabeba CAF Champions League, mara moja akabeba CAF Super Cup Champion, lakini pia akabeba CAF African Football League Champion mara moja. Kwa hiyo hiyo ndio CV yake, inaonekana kabisa huyu ni kocha wa makombe. Young Africans wakijinadi kusema kwamba safari ya makombe kwa kocha wetu mkuu.
Manqoba Mngqithi ambaye jana walimtangaza. Kwa hiki ambacho wanachozungumza wachambuzi, lakini pia Young Africans wakijinadi, unadhani anaweza kuifikisha safari ya mafanikio ambayo pengine wanayatamani Young Africans, hususan kwenye swala zima la kimataifa, tukiona CV yake iko vizuri, ana uzoefu na soka la kimataifa, wanaweza kufanya vizuri msimu huu unaoanza kwenye CAF Champions League ambayo Young Africans inaenda kushiriki? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. E bana, udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu katika saluni zetu upate huduma bora, huduma za ngozi, huduma za kunyoa kwa bei nafuu sana. Inawezekana ukawa unapita katika saluni zetu unafanya huduma ya kunyoa tu kwa shilingi 2000 na unapata ofa ya kuosha bure kabisa, lakini kuna huduma nyingine pengine unahofia bei ni ya juu. Hakuna. Huduma zetu bei zote ni nafuu kabisa, affordable kwa kila mtu. Huduma ya kufanya scrub za aina zote, tena utashauriwa huduma ambayo ya bei nafuu kabisa, facial, pedicure, manicure zote kwa bei nafuu kabisa. Lakini pia ukiwa unanyoa pia unaweza ukapaka black, tuna black za aina tofauti tofauti, utashauriwa pia black aina gani ambayo itakupendeza zaidi. Tuna huduma ya wale ambao wanapenda mitindo tofauti ya nywele, nywele zao ziwe na rangi tofauti kama bleach na purple. Pia tuna saluni za kike ambapo kwa kina dada lakini wakina mama na watoto wa kike wanapata huduma bora kabisa kama kusuka mitindo yote ya nywele, mitindo ya kisasa, mitindo ya kiasili na ile mitindo ambayo trending. Lakini pia mbali na hapo kuna huduma ya kuosha nywele, kubo dry, kushonea weaving, wanafanya makeup kwa bei nafuu kabisa. Pia wanapamba maharusi, wanatengeneza kucha kwa kubandika, pia kupaka rangi na pia wanatinda nyusi na huduma nyingine nyingi sana utazipata katika saluni zetu. Tembelea Instagram page yetu kupitia @officialjrmtita_unisex. E bana, karibu upendeze. Fahari yetu ni kuona mteja wetu akiwa anatoka pale amependeza. Je, unatafuta saluni ya kike yenye huduma bora ya kisasa na bei nafuu? Basi usihangaike tena. J&R Mtita Unisex Saloon. Tuna saluni ya kike inayopatikana Mikwambe Maliasili. Ni mahali sahihi pa kubadilisha mwonekano wako na kuongeza kujiamini. Karibu sana siku ya leo kupata huduma zifuatazo: kuosha nywele na kuseti, tunapamba maharusi, tunafanya simple makeup ya kisasa na inayovutia, tunasuka yebo faster kwa haraka na kwa ubora, tunashonea weaving kwa ustadi wa hali ya juu, netwave, tuna bodrai, tunafanya facial inayofanya ngozi yako iwe laini, safi na yenye mvuto. J&R Mtita Unisex Saloon. Hii siyo saluni ya kawaida, ni saluni ya matokeo. Tunapatikana Mikwambe Maliasili, huduma safi, wahudumu wa karimu na mazingira mazuri kwa kila mwanamke. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0745 884 112. Usikubali kichwa chako kiwe cha mazoea. Njoo J&R Mtita Unisex Saloon, saluni ya kike inayopatikana Mikwambe. Urembo ni utambulisho wako.